Nchini Tanzania kuelekea mchezo wao dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni mchezo wa marudiano kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo tunafahamu wote wana advantage kwa sababu waliweza kutoka suluhu ya bila kufungana 0-0. Lakini kubwa zaidi ni Ahli Tripoli ambavyo wamejipanga na kuja Tanzania. Taarifa ikufikie kwamba wamekuja na vyakula vyao kama ambavyo siku hizi vilabu vingi vinaweza kufanya, lakini kingine zaidi wamekuja na mabouncer, tunaweza kusema hivyo, ama watu wa kuwalinda wao takriban 10, hii kuhakikisha kwamba usalama wao unakuwepo vyema zaidi. Huenda kuna kitu wanakihofia kwa kile ambacho walikifanya kwa Wekundu wa Msimbazi Simba upo kwa upande wao, hivyo wao wamekuja kamili na wamejipanga kuhakikisha kwamba kila kitu kwao kinaenda kuwa sawa. Usafiri wao pia wanao wao binafsi, hawajahitaji chochote kutoka kwa wenyeji wao ambao ni Wekundu wa Msimbazi Simba. Ahmedally, afisa habari wa Wekundu wa Msimbazi Simba, amefunguka na kuzungumza namna ambavyo wapinzani wao wameingia, na kubwa ameeleza kwamba Simba wao wako vyema kabisa, na uzuri kunako kikosi chao wachezaji wote wako sawa, hakuna majeruhi ambayo yanaisumbua zaidi ya Ayubu Lakred ambaye tunafahamu kwa muda mrefu kidogo sasa hivi ana majeraha ambayo yuko nayo yamemweka nje ya uwanja hadi kuripresiwa kwa muda na Musa Kamara. Hivyo kikosi kipo vyema zaidi, na kubwa pia amezungumza kuhusiana na bonus ambazo huwa zinatolewa kwa wachezaji, na ameweka wazi kwamba hata pale walivyopata suluhu ya bila kufungana kuna bonus ambayo wachezaji waliweza kuipata. Hivyo bonus ni muhimu, na kubwa wanachokiangalia ni wao kufanikisha kutinga hatua ya makundi siku ya Jumapili kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa. Maoni yako ni muhimu, lakini kubwa zaidi pia usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.